Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hivi nyinyi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mnaamini kwamba nyinyi mtaingia peponi na ile hali nyinyi hamjapata athari zozote za wale ambao wamepita kabla yenu? Allah akasema kama hamjui kilichowapata ambao wamepita kabla yenu, massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u, hawa ambao wamepita kabla yenu nyinyi, massatuhumul ba'sa'u, yaliwapata wao matatizo, shida mbalimbali, wadh-dharra'u, na madhara. Allah akasema wazulzilu, kisha wakatingishwa, hata yaqula rasula walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume mwenyewe ambaye sisi tunasema ndio kiongozi wetu katika imani akaona hapana, sio wakati wa kuvumilia, lazima nisimame na nizungumze lolote. Mata nasrullah, nusra ya Allah inakuja lini? Maana imani tunazo, tunamwamini yupo, lakini hali gani inatukuta kiasi hiki? Allah anasema ala inna nasra Allahi qarib, hakika fahamuni kwamba nusra ya Allah ipo karibu. Sasa angalia katika aya hii ya 214 ya Suratul Baqara namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza imani za watu ambao wamepita na shida zilizowakuta. Ilikuwa mtu hata hamu ya kulala na mkewe hana. Sisi tutoka ofisini kwenda kulala na wake zetu, watoka sijui wapi kwenda mtembelea mama, umejaza mavitu, wafanya hivi, alafu kile kukaa usiku unaanza rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwisho kabisa unasema allahumma inni as'aluka aljannata al-firdaus al-a'la. Hivi tu sidhani wewe uombe firdaus al-a'la, unaoshirikiana na manasara katika ibada zao, washirikiana na manasara katika idi zao, unamwomba Allah firdaus al-a'la uipate. Mimi sio naingiza watu peponi, lakini kwa mimi kuna wakati pia nafikia hata mlevi kumpa 200 yangu nashindwa, lakini cha ajabu kesho kutwa nakutana naye, sasa najiuliza amelishwa na nani? Lakini mimi nashindwa kumpa mlevi 500, naamini atakwenda kunywa kilabuni, lakini Allah anamruzuku, anaendelea kunywa, anaendelea kunywa mpaka anakuja kufa hali ya kuwa ni mlevi. Kwa hivyo ndani ya miaka 2 ambayo alikuwa anakunywa, mimi nimemnyima 500 ndo angekuwa aishi, hawezi kuishi kwa 500 yangu. Kwa hivyo sisi tunarahisisha mambo, sisi hatusimami katika ibada. Mfano wa aya hii kuweza kuikuta ni mfano mgumu sana na ni aya ngumu sana katika Uislamu. Kwa takwimu za akili yangu ambayo ninaifahamu mimi, kwa uchache wangu wa ufahamu wangu mimi, katika aya ngumu za Qur'ani ni aya ya 214 ya Suratul Baqara. Ni aya ngumu sana, kwa maana kwa ufahamu, lakini matumizi na namna watu walivyoielewa.